Mtazamaji wangu, ni rasmi sasa Azam FC wametangaza kumsajili Gibril Sillah na anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa na Azam msimu huu, kwa maana anaungana na Feisal Salum Abdallah na wanasalia wachezaji wawili tu. Azam FC msimu huu chini ya kocha Yusuf Dabo wanasajili wachezaji wanne na wachezaji watatu ambao walizungumzwa tangu awali wanatoka nje ya nchi, yani hawajawahi kucheza ligi ya hapa. Kwa hiyo ambaye anacheza ligi ya ndani wamemaliza kwa Feisal Salum Abdallah. Taarifa sio za Yannick Bangala, Juma Shabani, si taarifa za kweli. Wao wamesema watasajili wachezaji kutoka nje na wamesalia wawili. Tuko na Thabiti Zakaria Zaka za Kazi, nataka nifahamu kwa upande wake kwa nini wamemsajili huyu winga kutoka Raja Casablanca Gibril Sillah. Ni kwa sababu alisha kufanya kazi na kocha Yusuf Dabo pale Teungueth katika nchi ya Senegal, ama sababu za kiufundi zaidi?
Hivyo japo na hivyo sio mbaya, lakini kwa sababu tu walifanya kazi pamoja sio sababu sana. Tunayo juu ya malipo ndogo ambayo tunayo tangu msimu uliopita na alifanyia kazi katika hiyo klabu nimesema. Kwa hiyo na alikuja kabla kocha hajaja. So ni inaweza kama kocha, inaweza kama kocha, hilo sio la msingi sana. La msingi ni kwamba mchezaji kawa wa Azam FC na tunasubiri kupata makubwa kutoka kwake.
Mchezaji msimu unamalizika alikuwa kwa mkopo timu ya J Solam ya Morocco ambayo imemaliza nafasi ya 9. Je, mmemnunua kutoka Raja moja kwa moja ama akaja kwa mkopo?
Tumenunua kutoka Raja. Mkopo wake na hiyo klabu ya ulisha akarudi Raja. Kwa hiyo sisi tumenunua kutoka Raja kwa sababu ni mchezaji wa Raja na tunafanya nao biashara.
Mmetumia fedha nyingi sana mpaka sasa, maana kwenye soko alikuwa na karibia ama anazidi milioni 800.
Ya, mchezaji mzuri huwezi kumpata kwa bei rahisi. Na sisi tunataka kujenga timu nzuri. Kwa hiyo wacha tuumie, wacha tutoe hela, tupate wachezaji wazuri, tujenge timu nzuri.
Sasa baada ya utambulisho wa hii leo, mpaka lini mtakuwa mmehitimisha kuwatambulisha wachezaji wapya wa Azam FC?
Haina muda mrefu kwa sababu mwezi ujao mapema mapema tutaanza maandalizi yetu ya msimu mpya. Hali lakini maandalizi yanaanza sasa, tushatambulisha wachezaji wote na tunatarajia kuanza tarehe 3. Kwa hiyo hadi tarehe 3 tushatambulisha watu wote wa benchi la ufundi na wachezaji wote, timu ingie kambini ianze kujiandaa na msimu mpya.
Kuna baadhi ya wachezaji wa kimataifa wanasajiliwa wanakuja nchini afu baada ya muda wanarudi kwa ajili ya kuweka mambo sawa nyumbani. Sasa mchezaji huyu ambaye amemsajili atarudi nyumbani Gambia na kisha kurudi tena kuungana timu ama ndo moja kwa moja?
Muda hautoshi huu. Akija anakuja moja kwa moja, anakuja moja kwa moja kwa ajili ya kusubiri wengine kukamilishwa. Kama ameshaanza kuja, anakuja yeye, wakiwa wanakuja siku inayofuata, wengine siku inayofuata. Hadi tarehe 30 ya mwezi huu wachezaji wote watakuwa wameshafika. Tarehe 1 kuna process ya vipimo na vitu zinaanza kwa siku ngapi hizo, tarehe 3 tunaanza mazoezi. Kwa hiyo hana muda wa kurudi.
Thabiti Zakaria Zaka za Kazi atakayotuthibitishia hapa, siku kadhaa ambazo zimepita ulisema kwa hapa nyumbani Tanzania wachezaji ambao wanacheza Bongo hata wawe wageni wazawa hamtasajili tena baada ya Feisal Salum Abdallah, kwa sababu ilikuwa mnahusishwa na tetesi kuhusiana na Juma Shaban, yani Kibangalo ukasema, Bernard Morrison ukasema wachezaji wa hapa nyumbani ambao wanacheza ligi kuu mmemaliza. Sasa wachezaji wa kigeni ambao mtawasajili kutoka nje ya ligi ya Tanzania watakuwa wangapi kwa mujibu wa benchi la ufundi?
Kwa ujumla msimu huu tumefanya usajili wa wachezaji wanne tu, wawili wa tayari, bado wawili.
Kwa maana hii Azam FC wamejiimarisha vya kutosha msimu huu. Tayari wametangaza kuongeza mkataba wachezaji wao muhimu katika kikosi, kwa maana ya beki kitasa Malik Ndoi, naye ameongeza mkataba mpya mwaka mmoja kuendelea kuitumikia timu ya Azam FC, na huyu alisha kufanya kazi na kocha wa Azam Yusuf Dabo, lakini pia wameongeza mkataba mpaka mwaka 2025, mkataba mwaka mmoja beki wao kitasa Daniel Amoh kutoka Ghana, naye ameendelea kusalia katika kikosi cha timu ya Azam FC kwa msimu mwingine zaidi. Na hapo awali mapema kabisa walimtambulisha Ankamiko. Ankamiko atasalia mpaka 2026 katika idara ya eneo la kiungo. Na katika idara ya kiungo mkata umeme halisi na nahodha timu ya Azam FC Sospeter Banyana naye aliongezewa mkataba na anasalia mpaka 2026. Wamefanya maboresho hayo kwa sababu kuna watu wameondoka katika timu ya Azam FC akiwemo Wilbol, yeye alishaagwa, lakini pia Cleophas Mkandala alishaagwa na timu ya Azam FC.
Walimwaga Ismail Aziz naye alishaagwa, Roger Scola, walimwaga nahodha Bruce Kangwa kama unakumbuka, na katika benchi la ufundi kiujumla chini ya kocha Daniel Cadena, lakini pia Mouth Irau, wengine Kalimangonga Ongala pamoja na Agrey Morris. Kwa hiyo wachezaji ambao watasalia katika timu ya Azam ambao mpaka sasa hivi hawajaagwa ni kina Idris Abulai, Lusajo Mwaikenda, Pasco Msindo. Labda kama kuna taarifa nyingine zitatoka kuhusiana kutolewa kwa mkopo, lakini ambao hawajatajwa mpaka sasa hivi ndo hao kina Idris Abulai, Lusajo Mwaikenda, Pasco Msindo, Daniel Amoah ambao ameongezwa muda, Abdalla Kheri, Isa Ndala, Ayubu Lianga, Idris Mbombo, Kipe Junior, Yaya Zaidi, Zuberi Foba huyu ameitwa timu ya taifa katika kikosi cha mwisho, kina Idi Naudo, Prince Dube, Yaya Zaidi, hao ndio wachezaji ambao watasalia, kina Abdul Suleiman Sopu, Tepsi Evans katika msimu unaokuja, labda watoe kwa mkopo katika timu nyingine.